Ambayo haijafungwa mpaka sasa hivi tunapozungumza, pengine hii inawapa morali
Msihesabu pointi tu, muwe mnahesabu na clean sheet. Diarra anazo ngapi? Diarra hafananishi na mtu yeyote. Umeelewa? Angalia rotation leo ya wachezaji hapa. Babu Kaju amecheza mpira wa hali ya juu sana. Umeelewa? Andambwile, nani alikuwa anajua Andambwile anaweza kacheza ile namba akaziba vizuri sana. Cha msingi tu wafanye rotation, wasajili basi, wasisuse. Wakisusa sisi tutaenda wapi? Hao wataenda wapi? Nani atawapokea na matatizo yao? Wao na wazee wao. Hivi kweli mtu mzima unasusa, unasusa unaenda wapi?
Wao kina nani?
Hao wanajua waliosusa, waliotuma wazee wao wasuse. Tumepiga goli 5 hajasusa, 2 hajasusa, 1 hajasusa, 1 la juzi wanasusa. Nini shida? Kwa nini wamlaumu Kayoko? Kafanya nini? Yule ni refa, naye ni binadamu. Tucheze mpira basi eleweke. Maswala kutuuliza baki tubaki miaka 10, Haji Manara wakati yuko Simba alisema atachukua miaka 10. Timu yoyote ukiuliza saizi hata JKT tumewafunga, ukiwauliza malengo yenu nini? Kuchukua ubingwa. Hamna timu ambayo inasema sisi tunaenda kushiriki, hapana, ni kugombania nini? Ubingwa. Kwa hiyo kwenye ubingwa ukiongelea swala la ubingwa, Yanga lazima aongee, msemaji lazima aongee, mwanachama lazima aongee, mshabiki lazima aongee, kiongozi yoyote. Kwa hiyo wasisuse jamaa, tunaomba wazee wa Simba, chonde chonde, msisuse, na mkisusa mtakoenda tukiwafuata 10.
Yaani wakienda peponi tunao, wakienda motoni tunao, wakienda kokote tunao, mpaka wahame dunia.
Ushindi wa magoli mawili leo dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao ulitazamiwa kuwa mgumu sana kwa Yanga na tumeona rotation ambayo imefanyika, lakini mmepambana, mmeweza kupata pointi tatu. Unaweza kuwazungumzaje wapinzani wenu?
Wametuheshimu, wametuheshimu sana. Alafu wachezaji wa Yanga na mimi tuwape kongo. Wametoka kwenye dabi, tumecheza mechi ngumu sana ile. Kwa leo yani inabidi wachezaji tuwaheshimu sana. Yani tusiongee ubaya. Yani wachezaji wanapambana sana, kumwaga jasho. Umeelewa? Dakika 90 mwanaume unamwaga jasho si mchezo. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga yani tunawapa kongole tu. Ila wa JKT wametuheshimu, wameingia kwa mizamu, wanajua mwaka jana wamepigwa 5, mwaka huu ni kupunguza idadi ya magoli, ndio kilichotokea.
Makosa ambayo aliyafanya golikipa wao wakacheza huko
Makosa ya kibinadamu, ilistahili afanye vile, akiacha goli Kadaka kapewa kadi nyekundu goli. Sasa pale unafikiri angefanya nini? Kwa sababu kaacha ingekuwa goli, Kadaka ingekuwa goli. Sasa afanyaje? Inabidi afanye vile. Angekosa Chama ile angekuwa
imewapa faida nyewe, mmepata magoli mawili.
na sio lile tu basi tu, labda lingetokea lingine zaidi ya lile, kwa sababu vile vitu kama vile sisi tunaviweza.
Clatous Chota Chama ametoa assist na amefunga.
Naam, ndio mwamba alicheza ile namba akaziba vizuri sana.
Mwamba wa Lusaka.
Cha msingi tu wafanye rotation, wasajili basi, wasisuse. Wakisusa sisi tutaenda wapi? Hao wataenda wapi? Nani atawapokea na matatizo yao? Wao na wazee wao. Hivi kweli mtu mzima unasusa, unasusa unaenda wapi?
Wao kina nani?
Hao wanajua waliosusa, waliotuma wazee wao wasuse. Tumepiga goli 5 hajasusa, 2 hajasusa, 1 hajasusa, 1 la juzi wanasusa. Nini shida? Kwa nini wamlaumu Kayoko? Kafanya nini? Yule ni refa, naye ni binadamu. Tucheze mpira basi eleweke. Maswala kutuuliza baki tubaki miaka 10, Haji Manara wakati yuko Simba alisema atachukua miaka 10. Timu yoyote ukiuliza saizi hata JKT tumewafunga, ukiwauliza malengo yenu nini? Kuchukua ubingwa. Hamna timu ambayo inasema sisi tunaenda kushiriki, hapana, ni kugombania nini? Ubingwa. Kwa hiyo kwenye ubingwa ukiongelea swala la ubingwa, Yanga lazima aongee, msemaji lazima aongee, mwanachama lazima aongee, mshabiki lazima aongee, kiongozi yoyote. Kwa hiyo wasisuse jamaa, tunaomba wazee wa Simba, chonde chonde, msisuse, na mkisusa mtakoenda tukiwafuata 10.
Yaani wakienda peponi tunao, wakienda motoni tunao, wakienda kokote tunao, mpaka wahame dunia.
Ushindi wa magoli mawili leo dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao ulitazamiwa kuwa mgumu sana kwa Yanga na tumeona rotation ambayo imefanyika, lakini mmepambana, mmeweza kupata pointi tatu. Unaweza kuwazungumzaje wapinzani wenu?
Wametuheshimu, wametuheshimu sana. Alafu wachezaji wa Yanga na mimi tuwape kongo. Wametoka kwenye dabi, tumecheza mechi ngumu sana ile. Kwa leo yani inabidi wachezaji tuwaheshimu sana. Yani tusiongee ubaya. Yani wachezaji wanapambana sana, kumwaga jasho. Umeelewa? Dakika 90 mwanaume unamwaga jasho si mchezo. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga yani tunawapa kongole tu. Ila wa JKT wametuheshimu, wameingia kwa mizamu, wanajua mwaka jana wamepigwa 5, mwaka huu ni kupunguza idadi ya magoli, ndio kilichotokea.
Makosa ambayo aliyafanya golikipa wao wakacheza huko
Makosa ya kibinadamu, ilistahili afanye vile, akiacha goli Kadaka kapewa kadi nyekundu goli. Sasa pale unafikiri angefanya nini? Kwa sababu kaacha ingekuwa goli, Kadaka ingekuwa goli. Sasa afanyaje? Inabidi afanye vile. Angekosa Chama ile angekuwa
imewapa faida nyewe, mmepata magoli mawili.
na sio lile tu basi tu, labda lingetokea lingine zaidi ya lile, kwa sababu vile vitu kama vile sisi tunaviweza.
Clatous Chota Chama ametoa assist na amefunga.
Naam, ndio mwamba.
Mwamba wa Lusaka.